A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawman ma dakhala Ahmad ibn Banani Abal Hasan dhata yawman faqala li Abal Hasan faqala li Ahmad ibn Tulun ya ibn Tulun ittaqillah fa'ajiba an-nasu min hawlahu. Mmoja katika masiku alikuja bwana mmoja anayeitwa Ahmad ibn Banani Abul Hasan. Bwana huyu aliyekuwa ni zahidun ani dunya wa zulfa ila Allah, aliingia katika mahkama ya Ahmad ibn Tulun. Akifika katika mahkama ya Ibn Tulun akasema kumwambia Ahmad ibn Tulun, ya Ahmad ibn Tulun ittaqillah, ewe Ahmad ibn Tulun, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Faajabu man haulahu, wakapata ajabu kubwa waliozunguka kwa Ahmad ibn Tulun. Ya Ahmad ibn Banani ataqulu li Ahmad ibn Tulun ittaqillah, ewe Ahmad ibn Banan, unamwambia Ahmad ibn Tulun amiri almu'minina hadhihi al-ummata al'an ittaqillah, unamwambia amwogope Mwenyezi Mungu. Ala takhsha ala nafsik, huogopi wewe mwenyewe kwamba huyu ni kiongozi wa huu umma. Lamma ajabu nnas fakana Ahmad ibn Tulun amiri almu'minina ghadiba ala nafsihi wa inna hadha adh-dhanb alladhi fa'alaha Ahmad ibn Banana la yughfaru abada. Akidhania katika moyo wake Ahmad ibn Tulun kwamba dhambi aliyoifanya huyu Ahmad ibn Banan ni dhambi ambayo haitosamehewa abadan kwake. Makasiriko yake mpaka alimkunjia macho Ahmad ibn Banan Abul Hasan, zahidun ani dunya. Ahmad ibn Tulun akamwita mmoja katika watu wake wa karibu, ambaye huyo alikuwa ni mtu hurasa, kazi yake ni ulinzi wa kuwafuga wanyama wakali wakali. Akamwambia, jawi'u al-asada fawqa thalatha layalin, huyu simba uliye naye ewe hurasa, na kuomba umpe njaa kwa muda siku tatu, muweke na njaa kwa muda wa siku tatu. Hatta shtadda ju'iha, mpaka izidi njaa yake huyu simba. Lamma tamma thalatha layalin, sasa zilipotimia siku tatu, kana al-asadi jai'un jidda, alikuwa ni mwenye njaa kweli kweli, hata yaakula kulla ma amamihi, mpaka akawa anakula kila kilichopo mbele yake. Fajaa alhurasa li Ahmad ibn Tuluni amiri almu'minin, akaja hurasa mfuga wanyama wale wakali, akamwambia ya amira almu'minina ya Ahmad ibn Tulun, qad jawi'tu, tayari nimeshamweka na njaa huyu simba ambaye umetaka nimweke njaa. Faamara an-nasu au faamara al-amir al-mu'minin an-nas an ya'khudhu Ahmad ibn Banan lighurfata allati laha al-asad. Akaamrisha Ahmad ibn Tulun amiri almu'minin akamatwe huyu Zahid aliyekuja kumwambia amwogope Mwenyezi Mungu, Ahmad ibn Banan apelekwe zake katika chumba ambacho huko atakuwepo huyo simba mkali. Akaingizwa Ahmad ibn Banani katika chumba ambacho yumo ndani yake simba mkali mwenye njaa kali, ambaye alikuwa anakula kila kilichokuwepo mbele yake, kwa sababu ni simba aliyeekwa na njaa takriban kwa muda wa siku tatu. La ilaha illa Allah. Ukafungwa mlango, faghuliqa albab, ukafungwa mlango bihibalin shadidin, Kwa makamba mazito kiasi ya kwamba hatoweza Ahmad ibn Banan kuweza kutoroka katika mlango ule. Falamma madha yawmaini au thalathata ayamin, baada ya kupita masiku mawili au siku tatu, fajaa alhurasa, akaja yule mlinzi wa wanyama wakali, fi ghurfati allati laha asadun, katika chumba ambacho yupo yule simba, wa maaha Ahmad ibn Banan, pamoja naye Ahmad ibn Banan, liannahu yadhunnu ala nafsihi an yara adami hadha zahidu wa damihi, kwa sababu anadhani katika moyo wake anakwenda kuona mifupa pamoja na damu ya huyu zahid anayeitwa Ahmad ibn Banani Abul Hasan. Falamma fataha albab, sasa wakati anaufungua mlango, faraa alimamu Abul Hasan Ahmad ibn Banani sajidan wal asadun min hawlih, akaingia hurasa akamkuta Ahmad ibn Banani ni mzima akiwa amesujudu pamoja na yule simba aliyekuwa mkali mwenye njaa yuko zake pembeni yake amekaa. Faajiba alhurasa fadahisha alladhi ma kana fihi, akashangazwa sana na yale ambayo yalikuwa yanatokezea katika macho yake. Fafarra ila almalik au fafarra ila amiri almu'minina Ahmad ibn Tulun faqala lahu ya amira almu'minin ma akala al-asad Ahmad ibn Banan, ewe amiri almu'minin, hakumla simba Ahmad ibn Banan. Akatoka zake Ahmad ibn Tulun na yeye mbio moja kwa moja, akifika nampata Ahmad ibn Banan yuko katika sijida, pembeni yake yule simba yuko pembeni, akiwa haoneshi hasa kama ni mtu mwenye njaa au aliyekuwa anahitaji kula. Faajiba al-amir, Amir akapata staajabisho kubwa kweli kweli. Fadahisha ala ma kana fi, akashangazwa na yale yaliyokuwepo pale. Faqala amiru lihadha arrajulu alladhi arafa rabbah, Amiri akamwambia huyu mtu ambaye alikuwa amemjua Mola wake, zahidun ani dunya wa zulfa ila Allahi Ahmad ibn Banani Abul Hasan, ma fa'alta ala asadi, umefanya nini kwa simba wangu? Hatta la yaakulak, hakukula. Umemfanya nini simba wangu? Hata lam yaakulak, mpaka yeye hakukula yeye. Faqala azahidun ani dunya alarifu billah, ya amir ittaqillah, ittaqillah, wallahi inni wajjahtu wajhiya ila Allah lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Faqala amiru lihadha ar-rajuli al-arifu billah, madha khifta, kitu gani kilikuwa kikikupa hofu zaidi wakati umeingia humu ndani? Akamwambia khiftu ala lamsi, khiftu ala masu hadha al-asad, mimi nimeogopea kitu kimoja tu, alla yamassani hadha al-asad liannahu idha lamastani sayakhruju alwudhu'i min jasadi, nilichokiogopea mimi zaidi huyu simba asije akanigusa, kwa sababu akija akanigusa mimi simba huyu atakuja kuutoa udhu wangu ambao nimeutia, na wewe umenifungia hapa, wakunta ghalaqtani huna fawqa thalatha layalin la maa fih Wala makani alladhi wajadtu fiha alwudhu, umeniweka hapa sehemu ambayo hapana maji wala hapana sehemu yoyote ambapo labda ngepata maji mimi hapo. Kwa hiyo nilichokiogopa mimi huyu simba sija kanigusa udhu wangu akaja akaupoteza. Faqala amiru lmuminina lihadha arrajul anta arifun billah qad istahaqqa dhalik, qad istahaqqa tilka alkalimata allati qulta li, hakika kimekuwa cha haki kilima kile ulichoniambia mimi, ittaqillah. Falana saattaqillaha hatta ila lahdi, na mpaka sasa ninakuahidi kuwa nitamcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Allah mpaka nitaingizwa katika kaburi langu. Hal arafta rabbak? Sasa je, Muislamu unayeangalia kupitia Riyadh TV, je, umemwabudu, umemjua Mola wako ukweli wa kumjua? Hal arafta rabbaka bihaqi irfatih, umemjua ukweli wa kumfahamu Mola wako? Haulai larifuna billah, hao ndio waliomjua Mwenyezi Mungu. Nasarahumullahu ala ma kan, Mwenyezi Mungu anawanusuru wao popote pale wanapokuwa. Huwa Allah alkhaliqu albari'u almusawwiru lahu alasmaa alhusna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.